Mimi sikujui, hakuna kitu nakutafutia.
Tajua mimi ni mwenda wazimu. Nataka vitu zangu.
Waithera.
Sitaki kudeal na nonsense.
Waithera.
Waithera, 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 what's up? Waithera.
Wanilipe. They owe me. Huyu brother yake amesema anijui, anipatie 400,000 zangu. Siwezi ongea na watu wana haki.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa baadhi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mambo imekuwa mengi sana. Kwa kweli singetegemea eti tutafika level kama hii, lakini sasa unajua ikibidi sisi tuna nani? Tunazidi kutia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko fresh barida. So Henry ambaye ni Kingsley, watu wengi sana wanamjua kama Kingsley, na Henry ameniambia ni jina lake pia. So mimi namuita lolote ile ambalo linakuja mara ya kwanza. So sio mbaya kumuita Henry ama Kingsley. So Kingsley ako hapa na kwa kweli ameita brother yake, brother yake aje kushuhudia kila kitu ambacho kinaendelea. Na mimi sina ubaya. Na mimi nikasema ni sawa tu, mimi always listen to every party ambayo inakuja hapa because unajua pia nikisikiza mtu mmoja niseme okay, it's nice na kila kitu kiko sawa, huyu ashasema ime happen hivyo, ni sawa, hapana. So Henry ameita ndugu yake hapa na huyu brother yako uliniambia anaitwa nani?
Anaitwa Isaac, anaitwa Isaac.
Isaac. So Isaac.
Salamu.
I don't know. I was asking the name ndo niweze kujua bro, sio sina ubaya. So Kingsley ako hapa na Isaac yuko hapa na Waithera yuko hapa. So mimi kwa kweli sio taka ifike level ambayo tunaanza kugombana. What has happened sio kizuri because sio vizuri because mambo imekuwa mingi sana. Waithera yuko juu, Kingsley pia yuko juu, kitu ambacho kwa kweli ikakuwa ngumu sana kusolve everything. But anyways, let me believe kuwa haita happen the same same way ili happen tukifanya mambo haya kuzungumza tuweze kupata solution. Unajua pia solution hatuwezi pata tukianza kurushiana maneno because ukirushia maneno mtatuliaje ili tuweze kupata solution? Itakuwa ni ngumu kidogo. Isaac, inakuwaje bro?
Niko poa sana.
Uko fresh barida?
Sana. Yeah.
So bro, pole kwa usumbufu na najua maybe labda ulikuwa busy sana mambo na kazi, mambo yako ambayo labda unafanya. So Kingsley amesema ukuje hapa tuongee. So I'm really happy because umeweza kufika na kwa kweli tumekusubiri kwa muda, lakini the only thing nafurahikia ni ushafika.
Yeah, nimefika finally.
Yeah.
Yeah.
Yeah, pole bro kwa usumbufu wote ule uliopata. So Waithera, there are many things ambazo ulikuwa umezungumzia ukasema kuwa iko hivi na vile. So nataka tena uzungumze because there is one thing you said kuwa wewe ndio umekuwa ukifund everything. Huyu ndugu yake umekuwa ukifund kila mtu.
Kwa hiyo familia yao mimi ndo nimekuwa nikifund, nampatia pesa. Anything yenye anahitaji nampatia.
Kuna proof hapa, kuna proof hizo kwa hapa, hizo ni proof.
So bro, unajua sitaki uanze kurusha maneno na labda umemwongelesha kando ya kamera ama it's fine.
Sina ubaya. Leo nimerudi chini. Leo nimerudi chini. I'm fine, I'm cool.
It's fine. Lakini sasa bro, unajua ukianza kusema it's kuna prove.
I'm
So prove, what do you mean when you're saying kuna prove up?
Aizo.
Yes.
Home unajua nani ndo breadwinner home?
Huyu mdada wetu ni huyu mkubwa.
Breadwinner kutoka pesa yenye nampatia.
Yes.
Breadwinner kuna ile pesa nakupea.
You know, let us talk in a systematic way.
Si hata sikujui, sijai kuona.
Si lazima unijue.
Hmm?
Si lazima unijue.
How can you fund my school if you don't know me?
Nampeanga pesa.
Sasa itakuwa unalipia mabradha zangu
Aje sasa.
Kama utangazangi kwenye pesa imetoka, unaenda unaambia ati umehustle. Hujaambia wewe bado unasaidiwa Nairobi.
hustle, ka brother yangu mdogo na hustle, sasa itakuwaje?
Una hustle kutoka kwa kina nani?
Wewe ni nani kwanza?
Wanawake. Mimi naitwa Waithera. Anafaa kuintroduce. Hujaniintroduce kwa ndugu yako, kwa brother yako, umwambie mimi ni nani.
Wewe kwetu madhanza kubali Waithera kweli? Anza kubali Waithera kweli?
Haezi kama nani?
Eh?
No, huko unajua hivyo, huko unajua
Tafadhali, let us know,
Kubali Waithera.
hawezi kubali.
Sasa itakuwaje na kubali Waithera, eh?
unajua tufanye hivi.
Kwetu tunajua Janet, sio Waithera.
Exactly.
So nikuulize, who is Janet bro?
Janet ndio bibi wa huyu mkubwa.
Bibi.
Bibi,
Ni bibi yangu.
Bibi.
bibi, bibi.
Bibi.
Angalia bibi yangu, najua bibi. Sasa eh?
Bibi, kwa hivyo mnanitegemea nyote.
Sasa unataka kusema unatulisha mpaka na wife
Tunakutegemea we ni nani?
Mimi naitwa Waithera.
yangu, si ndio?
Hatukujui kwetu.
Wewe ndo unijui, muulize yeye mimi ni nani.
Hata wazazi hawakujui.
Mwambie haijalishi, mwambie yeye akwambie mimi ni nani.
Waithera, nilikwambia waache kuwa na kierere.
Waithera hata haiwezi fika kwetu.
Waache kuwa na kierere.
Kiere.
Waithera, so what do you mean? So you know umeanza kitu ambacho inaitwa tribalism. Ukianza kusema Waithera hawezi fika kwenyu, hiyo ina sound vibaya sana.
Na tribalism hapana.
Ukikuja kunitongoza huko unajua kwenyu hakuwezi kubalika Waithera.
Mimi kusema sasa hii nimekutongoza, si ndio? Sasa hii nimekutongoza, si ndio?
Whatever happened. Whatever happened.
Mbona pesa yako ulikuwa unaniambia oh.
Ukikuja kukula pesa zangu huko unajua, ukikula pesa zangu huko unajua Waithera haiwezi kubalika kwenyu. Huko unajua hivyo?
Waithera, ngoja kwanza, acha ndio siri na miaka 5 oh kutulisha.
Miaka 5 huko unajua hivyo. Kila Christmas
Wewe Aizo.
Mimi kitu najua
natuma pesa, kila Easter nakupa pesa.
Ama oh, angalia yani who does story na Christmas na Easter siku hizi, eh?
Ujaambia ndugu yako nimekununulia gari? Oh please. Unakuja kunililia, oh kwetu hakuna Christmas, mama yangu anani,
sisi kwetu mtu tunajua ni Janet.
Mwambie Janet
Janet, sijai kusema nini?
Janet
Okay,
na
ndio tunajua.
Unajua Janet kama nani?
hebu tuongee na systematic way tafadhali. Hebu niulize maswali.
Sijui kuna
So bro,
Hapo ni wewe.
Waithera, sijui kuna vipi,
Hapa The only neutral people it's you. Utaki hata kuambia brother yako mimi ni nani?
Ala, nitamwambia aje?
Kwa sababu utaki kumwambia kwa sababu uniheshimu, unitambui na mimi ndo nimekulea, nimelea brother
Nitamwambia aje? Eh? Umenilea aje? Wewe
Umemlea aje?
yako.
Kwani wewe ni mzazi wake?
aje sasa? Eh?
Nimemtunza.
Eh?
Hata si mambo na uzazi.
Eh?
Unajua Kenya anakulanga, unajua Kenya anavaa, unajua Kenya anaendesha, unajua
Tunajua ako na
Ah,
nini?
kazi na
unajua
Wewe
anajitegemea.
mwambie niko na kazi gani?
hivyo ndo unawadanganyanga. Atuko na kazi na
Oh, so
anategemea wamama Nairobi.
Me personally I know mali
wewe ndio ulikuwa mama peke, wewe
Anategemea wamama.
anafanya job.
ndio ulikuwa mama peke yako maisha yangu. Wewe peke yako.
Yeah.
It's only you, wewe peke yako, eh?
Na hizo gari zingine ni kina nani?
Hizo gari zingine niko na hustles zangu wewe.
Haso gani?
Niko na hustles zangu.
Haso gani?
Kama ndugu yangu mdogo ako na hustle itakuwa aje mimi mtu mkubwa?
Kazi yako ni PS yenye nilinunua kila siku.
Oh, hizo ni za luxury. Sasa unaona sasa ndo maana sasa utabayaje mwanaume PS utabayaje mwanaume PS no ex uta expect aje kababa
Na kupigia wanawake wadogo wadogo kukuliko ukuja wape mimba. We ni kababa, lazima utunzwe.
Sasa
ako kwa
Kababa
unatunza aje kababa?
PS ako na time ya kupatia mimba?
hawezi jilea, lazima atunzwe.
Unatunza aje kababa ama kababa ndiye anakutunza?
Kababa shaitunza mtu wewe?
Si ndio?
Mwambie, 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 mwambie.
Kababa shaitunza mtu? Kababa shaitunza mtu?
Mwambie, mwambie.
Mimi hata sikujui, sijui mbona tunaongea na wewe.
Kababa ni wa kutunzwa. Tunaongea na wewe juu brother yako ameamua kukuinvolve.
Mwambie.
So akiamua kuleta familia yote tuna flow nayo.
Waithera kama
Tunaanguka nayo.
We si hata part of the family.
ngoja kwanza Waithera
Hata sitaki kukua anymore.
Na mbona unamstress?
Sitaki. Na mstress kwa sababu ako na kitu ambayo anafaa nirudishie.
E, nini hiyo?
A title deed, anirudishie logbook.
Kama nani?
kama nani?
Si vitu zangu.
Kama nani?
Kama nani?
Kama vitu zangu.
Bro, unajua sikuwa nafikiria tutafika level ambayo ya kwanza kuargue tena.
Mimi nimekwambia huyu dem ako na pepo, ako na
Mimi nimewapa nafasi
Wewe ndo ile pepo kubwa.
pepo. Huyu ndio ako na pepo.
Wewe ndo.
tuongee polepole. Sasa mnaanza kurusha maneno, mara Waithera anaongea.
Kuna watu tu huwezi solve kesi amicably na wao.
Ako na pepo.
Anirudishie vitu zangu tuachane ki adulthood.
Ako na pepo. Aizo
Although yeye najua si adult.
Anakurudishia kama nani kwanza?
unajua Aizo ni ndugu yangu mdogo.
We hata sijui unaongea kama nani. Ni ndugu yako na
Okay, so Isaac,
Ndugu yangu mdogo.
aniheshimu.
Isaac, let me ask a question.
Akuheshimu ngoja kwa Waithera.
Aniheshimu juu kaa si mimi angekuwa anasoma.
Waithera. Eh? Waithera.
Angekuwa anasoma, si umwambie ukweli.
Kwani all along wewe ndio umekuwa ukimfundisha?
Mimi ndo nimekuwa nikilipa school fees.
Waithera, school fees ya Aizo mimi nimekuwa niking'ang'ana kutafuta hustle, eh?
Venye ndugu yako anakaa it's because of me.
Eh?
Unaona venye ako healthy?
Ndugu ya
Nilikuwa hivi nikiwa mdogo ama sikuwa hivi nikiwa mdogo?
Huko hivyo.
ulikuwa hivyo tangu
Mtu alikuwa anakula
Sasa
mdogo.
Indomie na mayai, hata mwili kama hii wapi?
ndio nashangaa sasa anasema nilikuwa 1GB.
Na sasa unakulanga pork, kila kitu yenye you want, fridge iko stocked.
Eh? Nilikuwa 1GB, eh?
Indomie na mayai every day, utoshane na nani hivi? Nimekulisha.
Mbona sijui
Wewe unamlisha
Hivyo venye ako
sijui
kama nani?
kama demu yake.
ulianguka kutoka wapi.
We si demu yake, si hatukujui.
Ye ni kababa wangu. We tulia.
Si ni Janet tunajua kwetu.
Wachana na Janet, mi si lazima unijue. Okay? Lakini nilikuwa nakulipianga school fees.
Waithera.
Wewe unanilipia kama nani?
Na nimekulipia hadi next year.
Unanilipia kama nani na unijui?
Nimekulipia. I don't know. Mi sitaki hata kujua.
Na sasa mbona unaniuliza?
Mi najua huyu. Sawa.
Sasa
Wewe hata sijui
Kama unajua huyu, mbona ni aje
ulikuwa tunakuweka, ngoja kwanza Waithera, ngoja
unaniongelesha, sijui unani address kama nani.
mbona
Sijui anani
kwanza, ngoja Waithera,
unanilipia fee kama
address kama nani.
ngoja kwanza, ngoja kwanza
Bro, wacha kelele.
Anani
Waithera, ngoja kwanza
Hebu kaa chini.
address kama nani.
Waithera, eh, ngoja kwanza Waithera.
Pia usiniguse
Kaa chini bro.
Ulikuwa unalipia
kunirushia
nani?
go ni school fees, ulikuwa unalipia go school fees, eh?
mdomo. Namlipia, namlipia,
Kaa chini bro,
Eh?
simwambie
tafadhali.
Kwani wewe ni mzazi
ukweli.
Unalipia school fees, eh?
wangu?
Simwambie ukweli. Si
Nimwambie
Wewe ni mzazi wangu?
lazima nikuwe nimekuzaa ndo nikulipia.
kweli gani? Eh? Unalipa in advance mpaka next year kitu yenye hujui unalipia nani?
Simwambie ukweli.
Eh?
Simwambie.
Waithera, unajua unaniaibisha mbele ya kamera wewe. Waithera.
What's the worst you can do?
Waithera.
What's the worst?
Waithera.
Nini unaweza fanya ile mbaya sana?
Bro, usiketi chini. Usiketi chini bro, tafadhali.
Usinipandishe pressure. Usinipandishe pressure.
Ukipandishwa, what do you do?
Usinipandishe pressure. Unajua nikiwa na pressure, unajua nikiwa na pressure Waithera vile mimi ukuwa.
What do you do?
Unajua, si ati unijui.
There is nothing you can do.
Unaniaibisha mbele ya ndugu yangu mdogo. Waithera, ile aibu gani unaniletea mbele ya ndugu yangu mdogo?
Wewe umeniaibisha, umeniintroduce so far up to now.
Eh?
Have you introduced me to him?
Sasa ni unataka nikuintroduce na wewe mwenyewe. Ndio nimekwambia uko na
Wacha tuaibishane.
Unakuwa introduce kama nani?
Si umeamua tuaibishane, wacha tuaibishane. Si ni aibu nataka? Wacha tuaibishane.
You know, kuchoka haina that's not the solution.
Bro, mimi nimechoka. Kwanza nimechoka.
That's not the solution.
Nimechoka kabisa.
That's not the solution.
Nimechoka kabisa.
Na bado hujachoka.
Wacha
Until I have what is mine. Bado hujachoka.
niulize Isaac swali moja. Isaac, nataka tuongee kwa uzuri, kwa utaratibu mkiwa mmenyamaza.
Yes.
Tafadhali. Isaac, umesema haujui Waithera.
Simjui.
So the only person you know is Janet.
Yeah.
Janet ni nani kwako?
Janet ni shemeji yangu. Eh, ni bibi ya brother yangu.
So in short,
Yeah.
Bibia?
Huyu Waithera mimi sijamjua.
Sasa Waithera,
Okay, do you know Janet
nimekwambia utoe proof ya wewe ni bibi yangu.
Tumekaa na wewe 5 years.
Hauna proof ya marriage, hauna marriage certificate yote.
Katiba ya Kenya kaa nimekaa na wewe 6 months, wewe ni wangu.
Wewe hizi miaka zako nataka kusema unaweza ukakaa kama we stay.
Sawa? Sawa?
Eh?
Kwani we unaweza fanya harusi wewe?
Uko tu comfortable na come we stay. Uko comfortable na come we stay. Eh? Waithera, sijiheshimu.
Siwezi jiheshimu, ni invest harusi yenye najua nitajilipia mahari na ni sponsor harusi, kwani mimi ni nongwe?
Jiheshimu. Jiheshimu. Jiheshimu.
Ai? Kuna watu wa kulipia wa kusponsor harusi na si wewe, you're not the type.
Mimi sijui.
Na mbona unakaa na yeye kama si Isaac?
Oh, so miaka 5 ulikuwa unakaa na hivi, eh?
Nakaa na yeye, mi ndio najua kenye nakaa na yeye.
Eh?
Mi ndio najua reason.
Na sisi hatukujui.
Si lazima nikutangazie, wewe ni underage. Kwa unataka nikutangazia mbona nakaa na yeye?
Mi naye ndo tunajua ambao tunakaa pamoja.
Ni baba mkubwa by the way, ni baba mkubwa. Ako na miaka 18 sasa hii.
Haijalishi, to me is an under. Si ni mdogo wako?
In as much as ni ndugu yangu mdogo, mheshimu, mheshimu, mheshimu.
Si ni mdogo wako? So wewe already ni mdogo kwangu. So yeye ni mdogo wako. What does that make him?
Sasa lakini sasa mbona sasa uchukue Ben 10 ukae na Ben
A baby to me.
Lakini mimi huwezi nidharau hivyo.
10 point uko na opportunity wewe mwenyewe kutafuta men at your own age.
Kwa sababu wewe kenye siwezi pata kwa men at my own age, naweza pata kutoka kwako. Na that's why nilikuwa na kufeed. You see the way you feed a puppy? That's what you are. I used to feed you, but now I want what belongs to me, okay? Get that. Nataka kenye ina belong to me. I go to the next one.
Oh, so
Already you've moved to the next one. See, Janet is the next one.
Janet amekuwa hapo all through in the picture.
Hajakuwa hapo all through.
Amekuwa hapo all through. Ndio maana
Hajakuwa,
So
ako na mtoto wangu.
hajakuwa.
Ndio maana ako na mtoto wangu.
we ni gold digger, umekuwa ukiwithdraw kwa brother yangu.
Eh?
Eh?
Hebu rudia. Hebu rudia.
Umenisikia? We ni gold digger.
Yeye ndo gold digger.
Na nini unataka kwa brother yangu?
Yeye ndo gold. Ako na gari yangu, ako na title deed yangu na ako na pesa zangu.
Anang'ang'ana. Bro, niko na gari ngapi parking?
Uko na gari tatu.
Tatu. 3 out of 3 alinigift gari moja kwa birthday yangu peke yake, only one. Hizi zingine anajua nimetoa wapi.
Nani ufuel hizo zingine tatu?
Uweze kwa fuel gari hujanunua.
Nani ufuel? Eh. Mi na fuel
Aje sasa.
Uweze kwa fuel gari hujanunua.
na kumwambia brother yako nakupeanga pesa ngapi kwa mwezi?
Aje.
Mwambie.
Unampea kama nani?
You know, hatuwezi solve hii kitu.
Unaambia kwa sababu ni demu yake. Wewe wacha kuniuliza nampea kama nani?
Boyfriend allowance pia ni kitu ya kutangazia watu.
Ya how much?
Boyfriend allowance ni kitu ya kutangazia watu.
Ya huwezi tangaza because you know it sustains you. Mwambie ukweli.
Boyfriend allowance ni kitu ya kutangazia watu.
Si mwambie ukweli.
Sasa hiyo vitu bwana wangu mimi never
Mbona hawezi kuambia?
Hiyo
mbona umeleta sasa mpaka
Oh,
relationship yenu ilikuwa
brother yangu.
sasa ndio imekuwa mambo yangu na wewe.
behind the curtain.
So rudi chini pia na shida yako inakuanga nini?
Sasa ndio imekuwa mambo yangu na wewe.
So rudi chini. So rudi chini.
Niheshimu, niheshimu ni kuheshimu.
Rudi chini nitakuheshimu. Ukiwa na hasira hivi nitakuheshimu.
You know, that's not the way we can solve it. That's not the way we can solve things, my dear. Unajua tukianza kuargue Waithera, I know una hasira.
Hakuna mtu ana argue.
Una hasira sana. Lakini pia Kingsley.
Nina hasira kwa sababu sipendi mtu anani disrespect.
Arudi chini nirudi chini.
So bro, wewe umesema hujui kabisa, umjui kabisa.
Mimi simjui.
Haujui kula pesa zake.
Sijai.
Atakula aje na pesa
Nakula aje na simjui.
Sema mwenye anapewa pesa afikishi ripoti.
mimi ndo nampatianga pesa, itakuwaje anakula pesa kutoka kwake?
Nimekwambia umwambie nakupeanga pesa ngapi kwa mwezi? Ajue kwenye unatoanga pesa.
Mimi nimekwambia boyfriend allowance sio kitu ya kutangazia watu.
Sawa basi, sawa basi.
Watu wako na boyfriend huku nje, watu wako na boyfriends huku nje wanapewa boyfriend allowances.
Mwambie wanapewa zile pesa wewe unapewa.
Lakini sasa hii pesa yake kidogo unataka kuringia hapa watu.
Wanapewa zile pesa wewe unapewa. Kidogo ni ngapi?
Pesa yake kidogo unataka kuringia hapa watu.
Kidogo ni ngapi? Wewe mara yako ya kwanza kushika milioni 1 ilikuwa lini?
Kwani hiyo milioni 1 ni pesa, ni pesa.
Si ni mimi nilikupa. Ah.
Tafadhali tusifike level ya kuanza kuargue.
Ni pesa. Pesa.
Tusifike level ya kuargue sana.
Wewe
Ngoja
Ah, unajua
sasa
kwanza.
sio vizuri.
juu umesema unijui, unajua
Waithera, ngoja kwanza.
Wacha kelele.
Janet peke yake nilinunua shamba 400,000.
Waithera, ngoja kwanza. Waithera, sisikie. Sasa umeenda tena kwa brother yangu.
Utafute 400,000 unipatie.
Eh? Ati
Utajua mimi ni mwenda
Sikujui, hakuna kitu
ngoja kwa
wazimu.
nakutafutia.
Nataka vitu zangu.
Waithera.
Sitaki kudeal na nonsense.
Waithera.
Waithera, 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 what's up? Waithera.
Wanilipe. They owe me. Huyu brother yake amesema anijui, anipatie 400,000 zangu. Siwezi ongea na watu hawana akili.
Sasa ni pesa gani?
Bro, bro, what's up?
Hana kitu huyu. Hana kitu. Hana kitu.
So unajua, so that's not the way we can solve things, bro.
Bro, sitaki.
That's not the way we can solve things, man. Hebu cut your camera.